Nasaha 24 TV.
اللهم افتح لنا بالخير، اللهم افتح لنا بالخير، اللهم افتح لنا بالخير، اللهم بارك هذا بيتك، اللهم بارك هذا بيتك برحمتك يا ارحم الراحمين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi ningetoa mawili matatu, maana naona utambulisho uliambatana na maelezo mengi pia. Alhamdulillah. Kitu cha kwanza nataka kusema, mwenyekiti wa The Islamic Foundation kwanza alikuwa anaomba radhi kwa sababu amepatwa na dharura, alikuwa anataka kuhudhuria yeye mwenyewe hapa, lakini akapatwa na dharura, kwa hiyo ningefikisha hizo salamu zake inshallah. Alafu swala la pili nitaka kusema na kuligusia kuhusiana na misikiti. Maeneo mengi alhamdulillah tumeweza kujenga misikiti na yote ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Na wasia wetu kwa wenyeji wa pale na wasimamizi ya kuwa ni hizo misikiti ziangaliwe, na ni nadra sana kupata msikiti wenye mradi ambayo kuna sehemu ya kushia maiti. Na tulipokuja hapa alhamdulillah, wenyeji wa eneo hili walikuwa tayari wanayo sehemu ya madrasa. Kwa hiyo ni moja katika neema, wamepata msikiti na wamepata madrasa, na Mungu inshallah atawafanyia wepesi na atafungulia mambo mengine inshallah. Naam, inshallah. Kwa hiyo mimi Sheikh wa Mkoa ningetaka tu kuwapa wasia tu wenyeji wa hapa na wakazi ya kuwa waangalie tu haya misikiti, kwa sababu sio kila siku fursa kama hizi zinakuja. Kuna maeneo mengine wanasubiria pia hawajapata, lakini kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu kwa kuwa imekuja kujengwa hapa. Kwa hiyo imamu hapa na wasimamizi wa hapa, yaangalieni sana hizi nyumba za Mwenyezi Mungu, ni dhamana hii na ni dhima na ni amana kwenu nyinyi inshallah.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niwashukuru pia ndugu zetu kutoka Morogoro, taasisi ya Tanzania Islamic Foundation, ambao wameshikamana nasi katika ujenzi wa nyumba hii ya kuabudu, nyumba hii ya ibada, nyumba hii ya Mwenyezi Mungu. Tunawashukuru sana. Toe pongezi nyingi sana kwa Waislamu wa eneo hili kwa kupata msikiti huu ambao ni nyumba ya kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia nitoe pongezi nyingi sana kwa wakazi wa eneo hili. Kumekuwa na ukatili usiokuwa na kifani. Sasa vitu vyote hivyo, silaha ya kupambana navyo ni kuwa na majengo kama haya. Silaha ya kupambana nayo vyo ni kujielekeza kwa Mwenyezi Mungu. Kujielekeza kwa Mwenyezi Mungu inabidi pawe na sehemu maalum za kufanya hivyo, ambapo mafundisho yatafundishwa pale, maadili yatafanyiwa pale. Ni mambo ambayo sote tunayasikia na ni mambo ambayo nadhani viongozi wenzangu, diwani tunaye hapa na wengineo, mara kwa mara yanatukuta katika kuona namna gani jamii yetu ilivyoparaganyika. Leo hii tunaambiwa kuna ndoa za jinsia moja. Sasa hilo ni jambo ambalo la ajabu mno, ni jambo ambalo pia la kumkosoa Mwenyezi Mungu katika uumbaji wake. Mwenyezi Mungu ameumba mwanamke na mwanamume, lakini tunaambiwa kuna ndoa za jinsia moja, mwanamume na mwanamume na mwanamke kwa mwanamke. Sasa unaondoa vipi vitu kama hivyo? Ni kwa kuwa na majengo kama haya, majengo ambayo yataifundisha jamii maadili yaliyokuwa mema na salama, hivyo kuifanya jamii iokoke katika madhara hayo makubwa na mabaya. Leo hii kuna hali ya ukatili wa ajabu unafanyika kwa watoto wadogo, wanawake na vinginevyo. Kuna itikadi mbaya zinafanyika za kuchukuliwa za mambo ya kishirikina, kuifanya jamii iwe katika hali ya uharibifu wa hovyo. Unaondoa vipi yote hayo? Ni lazima vitu kama hivi viwepo. Ndio maana nimesema natoa pongezi si kwa Waislamu tu, lakini kwa wanajamii wote wa eneo hili kwa kupatikana kitu kama hiki au kwa kupatikana nyumba za kuabudia kama hizi, kama alivyozungumza Mheshimiwa diwani, umuhimu wa nyumba kama hizi. Diwani, sina shaka kwamba hali itakwenda kutulia, watu watashirikiana katika dini zote mbili, Waislamu na Wakristo watashirikiana, watakaa vizuri na maisha yatakwenda vizuri kama ambavyo Tanzania imekuwa katika hali ya namna hiyo. Tumekuwa sisi hata wakati mwingine unakuta familia zingine zina Wakristo na Waislamu, mambo hayo yapo. Sasa kitu kama hiki ni kitu ambacho kilitokea tu, na kilitokea, nirudie tena kusema kilitokea kwamba ilikuwa ni vizuri, ikaeleweka shida ni nini. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Man bana lillahi masjidan yanbaghi bihi wajhahu wajha Allahi bana Allahu lahu baitan fil janna, yule atakayejenga msikiti, katika hadithi iliyopokelewa na Uthman bin Affan kwamba yule atakayejenga msikiti, lakini kujenga ujenzi wake ule sio waria kujionyesha kwamba yeye ana pesa nyingi, watu wajue la huyu tena ndio taikuni fulani. Hapana, ujenzi wake ule anajenga kwa ajili ya kupata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu, basi siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba kule peponi inshallah. Na tunaomba Mwenyezi Mungu awajengee nyumba nyingi hawa wenzetu, maanake wamejenga hapa tena wanatuambia watakwenda Geita wapi kufungua misikiti mingine, na tunawashuhudia wanafanya jitihada kubwa. Na kama ambavyo pia nichomekee kidogo, tunawaombeni mzidishe jitihada kutusaidia sisi, maanake nyinyi mnakimbilia pwani tu huko na huku tuna uhitaji mkubwa, tunahitaji misikiti mingi, tunahitaji jitihada zenu kusaidiana na sisi hata katika mambo mengine, mambo ya ujenzi wa mashule, ujenzi wa zahanati, ikiwepo zahanati inamsaidia Muislamu na sio kwa Muislamu, na vitu vingine vingi tu. Tafadhalini mtukumbuke watu wa maeneo kama haya, tuko pembezoni, lakini mahitaji ni mkubwa sana. Ujenzi wa misikiti haufanyiki hivi hivi. Anayejenga msikiti sio kila mtu atajenga msikiti. Mwingine anaweza kuwa na mipesa yake mingi mno, ni taikuni, ni trilionea. Ukimfuata pale shekhe, umeenda na kanzu yako, unamshauri kwa jambo jema. Kuna watu wa eneo fulani hawana sehemu ya kufanyia ibada, tunaomba msaada wako katika ujenzi ule. Basi anaweza kuitikia alafu asitimize ahadi, au anaweza asikuitikie kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu anatuelekeza kwamba wanaojenga misikiti ni watu wa namna gani. Hebu tumsikie Mwenyezi Mungu anasemaje. Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir. Wanaojenga misikiti kwa hakika ni wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu kikweli kweli, sio imani ya mdomoni peke yake, lakini ni imani ambayo hata mioyoni ipo. Wamemwamini Mwenyezi Mungu na wameamini siku ya mwisho. Wale wenye imani za kweli basi ndio wanaofanya vitu kama hivi. Kwa hivyo tukiwaona ndugu zetu hao wanafanya haya, si bure, si hivi hivi. Yote ni katika mwongozo ambao Mwenyezi Mungu ametupa, ni watu wa aina fulani. Mkurugenzi wa ujenzi wa Tanzania Islamic Foundation amezungumza hapa, walau ilikuwa ni kwa ufupi, amezungumza umuhimu wa maisha ya msikiti baada ya kufunguliwa. Leo hii msikiti ni mzuri, rangi nzuri, mazulia mazuri, maji yanatoka vizuri, lakini hali hiyo sio kama inaishia hapa. Hali hiyo inahitaji jambo lingine. Ukipata mtoto, kuna masuala ya ulezi, ujipange namna ya kumlea. Kwa hivyo mkurugenzi wetu Alhaji Naji, uwe makini. Tumepewa usia hapa kwamba tuangalie wenzetu wametoa mapesa ambayo labda wangepeleka sehemu nyingine au wangefanyia kitu kingine, umetuletea sisi hapa. Cha kufanya sisi ni kuutunza msikiti. Siku nyingine watakapokuja katika ziara nyingine, basi wanakuta tena kuta haijulikani kuta ina rangi gani. Sasa hivi ni cream na unafika hapo unakuta kuta sijui rangi gani, hujui ni rangi gani. Na alilosema si amesema hivi hivi, ndio sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi iliyopokelewa na Bi Aisha mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam amara bibinai almasajid fi dawr. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha ujenzi wa misikiti, wa amara biha an tunadhafa wa tutayyib, akaamrisha. Lakini pia Mtume ameamrisha misikiti hiyo inadhifiwe na ifanywe uzuri, kwa maana ya kwamba itunzwe. Kwa hiyo mkurugenzi ameongea sunna ya Mtume. Mtume anataka hivyo kwamba vitu kama hivi na hususan misikiti, basi inapokuwa imejengwa uangalizi uwe mkubwa. Na hilo si jukumu la uongozi peke yake, jukumu letu sote Waislamu.
Ibada mambo mengi ya uhalifu yanaongezeka, lakini pakiwepo na mahali kama hapa ibada, mambo mengi maovu yanapotea. Kwa hili naomba niwapongeze mno. Hata awali niliongea ya kwamba hata wananchi wa maeneo haya kama kulikuwa na kero yoyote ya kishetani, uwepo msikiti pia unaleta ustaarabu na uponyaji kwenye maeneo husika. Kwa hili halina kipingamizi. Hivyo tunashukuru sana kwa ajili ya uwepo msikiti huu. Ndani ya kata yangu nikiangalia ni misikiti kama minne. Mimi naamini ya kwamba uwepo msikiti hii ustaarabu pia unaongezeka kwenye maeneo yetu. Ni sawa na dini zingine zikiwa pia ustaarabu unaongezeka kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo hamna kipingamizi kwa habari ya ibada mahali hapa. Nimeongelea kero ya sauti, Mkamwabudu Mungu vile ambavyo ustaarabu wenu unasema. Amina jamani. Hapana kipingamizi. Kile kipaza sauti asubuhi kinatuamsha. Tunaanza mambo mengine ya siku mpya. Mtu kwa bahati mbaya unalala mpaka saa 10, unalala mpaka saa 1, saa 11 unaamka. Ni jambo la baraka pia hilo. Unataka ulale saa ngapi? Unataka ulale mpaka saa 1? Utakuwa maskini. Tuna haja ya kuamka mapema kufanya ibada, pia tukatafute hela kwa mambo mengine. Sawa jamani? Kwa hiyo watu wengi tunashindwa kuamka sababu ya nini? Kwamba tunaona tunashindwa, labda mbona hamna kitu cha kuniamsha. Tunaweka alarm. Yaani ni alarm. Muda huu imamu akishapiga swala hapa tunaamka.
Napenda kuishukuru serikali yangu chini ya chama changu cha Mapinduzi kwa mwenyekiti Mama Samia, kwani ndio waliotupa ushirikiano tokea mwanzo mpaka mwisho wa zoezi hili. Nakumbuka mwaka 2017 kama sio 18, siku kama ya leo tulikutana hapa na mheshimiwa diwani huyu huyu, tulikuwa tukifungua madrasa hii na tukaweka maazimio ya kujenga msikiti. Alhamdulillah rabbil alamin, kama sio chini ya miaka 4 au 5, leo swala limekamilika. Tatu, naishukuru sana taasisi ya Tanzania Islamic Foundation, kwani ndio wadau wa kwanza waliotupa ushirikiano katika ujenzi tokea mwanzo mpaka mwisho wa msikiti huu. Pili, naishukuru taasisi ya The Tanzania Baluch Community ambayo taasisi yetu ilituanzishia mwanzo wa kiwanja hichi na madrasa hii. Pia naishukuru taasisi ya BAKWATA chini ya Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, wametupa ushirikiano mkubwa. Hata leo katika ufunguzi huu nilimsumbua sana kwa sababu tulikuwa kidogo kuna mchanganyiko wa siku ya ufunguzi, lakini alhamdulillah shehe wangu hakuniangusha, akaniambia nitakuja, na kweli namuona yuko hapa mbele yenu. Mwisho, napenda niwashukuru Waislamu wote wa maeneo haya ya Lumbila na mkoa mzima. Leo wamekubali wito wangu, ndugu zangu, jamaa zangu, marafiki wote niliowaalika kuja katika shughuli hii hawakunivunja moyo na wamekuja, wameshiriki na tuko nao mpaka saa hizi. Ombi langu kwa waumini, majirani tunaozunguka msikiti huu, naomba tuutunze msikiti huu, mimi nikiwa kiongozi wenu, nikiwa mfano kwenu, ili tusije tukatia aibu katika taasisi ambazo zimeshirikiana na sisi. Ndani ya siku zijazo wakija kutembea wakute mazingira kama yalivyokabidhiwa leo, ikiwemo miundombinu ya maji, umeme, ndani usafi na kila kitu. Lakini pia nimwombe Mwenyezi Mungu atustiri sisi Waislamu tunaozunguka msikiti huu, isiwe fitna baina yetu ya kutukosanisha baina ya jirani na jirani, ndugu na ndugu, baba na mtoto, iwe ni neema au ni chachu baina yetu, na sisi tuweze kushirikiana na wengine katika kuendeleza Uislamu.
Zetu za pili ziwaendee viongozi wote wa taasisi ya Islamic Foundation kwa jitihada zao za dhati kushirikiana nasi katika ujenzi wa msikiti huu. Shukrani zetu za tatu ziwaendee taasisi ya Baloch Company Limited kwa kununua eneo hili la kujenga madrasa, pia kuchangia katika ujenzi wa msikiti. Shukrani za nne zimwendee mkurugenzi wetu wa kituo hiki pamoja na familia yake. Shukrani za mwisho ziwaendee Waislamu wote wa Lumbila na mkoa wa Mbeya kwa ujumla kwa kushiriki kwa hali na mali katika kuboresha kituo chetu ambacho kinajumuisha msikiti pamoja na madrasa. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, uwepo wa kituo hiki umekuwa ni chachu kwa kuendeleza na kukuza Uislamu katika maeneo haya Lumbila na kata zilizo jirani za hapa. Kupitia kituo hiki tumefanikiwa kushirikiana na jamii inayotuzunguka na ndiyo maana leo hii tuko nao katika hadhara yetu. Kupitia kituo hiki Tumekuwa na mahusiano mema na misikiti iliyo jirani na maeneo haya.